Watu wa zamani walikuwa wanaweza wakajifungua wakiwa tu wamekaa hapo peke yao.
Mm.
Mm.
Walikuwa ni wanawake mashujaa, wanawake wenye nguvu.
Mm.
Lakini sasa hivi mtu akiwa anajifungua madaktari wamemzunguka
Mm.
Mm.
wa kutosha. Kwa hiyo vyakula tunavyokula, lishe zetu zimekuwa mbaya,
Mm.
Mm.
sio nzuri. Kwa hiyo imeenda kupelekea homoni zetu imbalance kufanyeje? Kubadilika mara kwa mara. Kwa hiyo mtu akianza kuhisi hivyo, cha kwanza akimbie tu hospitali aende akajue, kwa sababu tukija kwenye issue ya homoni, homoni ziko nyingi sana ndani ya mwili wa binadamu.
Mm.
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 Nyingi mno. Lakini tukija kwenye issue ya uzazi sasa tuna homoni ziko 5.
Mm.
Mm.
Nenda uende ukacheki. Watakwambia pale, watakucheki madaktari homoni zako zote je, ziko sawa? Ziko kama homoni 5 kwenye habari ya uzazi.
Mm.
Kwa hiyo wataenda watazicheki, watakwambia ipi ambayo ina matatizo, waende wafanye nini, wakutibia.
Okay.
Lakini tukirudi hapa hapo sasa kwenye siku kubadilika.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo chakula, msongo wa mawazo, wanawake tuko tuna ma-stress sana.
Ah, hapo tushikilie kwenye msongo wa mawazo.
Hapo sasa.
Msongo wa mawazo.
Mhm.
Msongo wa mawazo, mtu kwa ana vikoba,
Mm.
Mm.
mtu anacheza michezo mitatu,
Mm.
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 mtu yuko amevurugwa na familia, ajui wale nini.
Mm.
Kwa hiyo anajikuta yuko na stress nyingi.
Mm.
Kwa hiyo inaenda kupelekea ile mzunguko una hama hama.
Mm.
Kwa hiyo
Okay.
Mm.
cha kwanza wanawake, lakini pia kutumia antibiotic kunasababisha hormone imbalance kubadilika zile siku zetu.
Mm. Mm.
Mm.
Unatumia dawa kama umesema sikia tu kichwa kuuma,
Mm.
Unakunywa.
umeshaenda kujichukulia zako zile dawa.
Mm.
Kumbuka unapokunywa zile antibiotic zinaenda kuvuruga nini?
Mm.
Zile hormones.
Okay.
Mm.
Nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi, kama uko unaumwa unaweza kushangaa umekunywa zile dawa afu ukafika msimu wa kuingia hedhi usiingie.
Mm.
Ikaenda mbele.
Ikaenda mbele tarehe nyingine.
Ila tu of course, yani mimi kidogo
Mm.
Uta
ningesomea udaktari nimeshajua.
Daktari, utasikia mtu mwingine anakuambia mi niki seksi na mume wangu.
Mm.
Sawa, tendo la ndoa.
Nikifanya tendo la ndoa.
Mm.
Tendo la ndoa.
Hey. Haya sasa kumekucha.
Tendo la ndoa.
Kumekucha sasa.
Ehe. Ehe.
Nakosa hisia. Nini kinasababisha mwanamke kukosa hisia?
Kwa mawazo dada.
Cha kwanza tunarudi hapo hapo kwenye msongo wa mawazo.
Okay.
Kunaweza wewe uko tayari huko umeshacheza michezo yako minne.
Mavikoba. Mm.
Mm.
Mhm.
Vikoba vinakupeleka umekopa huko.
Mm.
Wewe unategemea ukija kwenye tendo la ndoa utakuwa una hisia kweli?
Mm. Hauwezi kuwa na hisia ukiwa afisa mikopo.
Au tutoe mfano labda huko umeenda huko unadaiwa madeni madeni.
Ah.
Mm.
Ukirudi kwa mume wako usiku my dear, hauwezi kuwa na
Okay.
Hauwezi kabisa.
hauwezi. Yaani
Mm.
Mm.
utafanya kwa sababu uko ndani ya nini, na ndio maana utaenda tu kupata yale maumivu kwa sababu haukuwa utayari na mwenza wako.
Neno. Na mwenza wako.
Kwa hiyo unajua tu una
Wewe unawaza vikoba.
Mm.
maumivu, unawaza zako vikoba, unawaza yale marejesho.
Mm.
Kumbuka hata mume wako hukumshirikisha.
Mm.
Okay.
Sasa kama hukumshirikisha na akija kujua uliweka bondi ile nyumba pale inakuwaje? Kwa hiyo huwezi kuwa na hisia zile za nini? Za tendo la ndoa. Kwa hiyo wanawake stress inasababisha.
Na ni umri gani mwanamke anatakiwa asizae? Yaani ukomo wa mwanamke kuzaa.
Ukomo.
Zamani wanawake walikuwa wanaenda mpaka ukomo wa hedhi, ukomo wa kuzaa.
Wa kuzaa.
Wa kuzaa.
Kuzaa si unaona mpaka watu watu wamezaa mpaka na miaka 90 huko watu wamezaa.
Watu wanazaa imani yako tu. Imani yako.
Na unashauriwa
Kama Sara kwenye alizaa miaka
Sasa alikuwa na miaka, kwa hiyo
hiyo ni kwa Mungu.
90,
Hiyo ni mpango wa Mungu sasa
hatuna ukomo kwenye kuzaa.
unanishangaza hapo.
hapo naona ni Mungu atakuwa ingilia.
Sasa Adela ananisema kiaina, tuendelee.
Na kitu kingine pia, na kama mwanamke ili kuondoa changamoto za uzazi, unashauriwa baada ya miaka mingapi uweze kupata mtoto mwingine?
Mm.
Mm.
Kiafya sasa.
Kiafya.
Mm.
Kidaktari. Sababu mimi naweza nikaweka mwaka huu mwingine, mwaka huu mwingine, mwaka au nikakaa miaka 10 au miaka 10 nikazaa mwingine, miaka 10 nikazaa mwingine.
Wale wa kwako, tolea mfano wale wa kwako tu. Ehe. Sasa hiyo inategemea tu na watu wenye mipangilio yenu
Hiyo ipoje hapo?
Mipangilio hiyo sasa ni ya
ya
Hiyo yani
familia, mtu ana
uzazi kwenye kiafya.
kiafya sasa. Kwenye kiafya.
Okay.
kiafya. Mimi naamini ni mtu tu akishamaliza kunyonyesha pale miaka 2 mpaka 3 anaruhusiwa.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya mfumo wa maisha ndio hiyo tunasema sasa mtu mpaka miaka 10.
Mm.
Lakini sio tu mfumo wa maisha, changamoto pia ya uzazi saizi imekuwa
Mm.
Imekuwa kubwa.
Mm.
kubwa. Unaweza toka ukajiwekea mwenyewe ukasema labda miaka 3 nataka nipate mtoto.
Mm. Lakini
Baada ya miaka 3, lakini ukizaa mmoja huyo tu mwenyewe unasema asante ulipompata.
Dokta, na mimi niulize swali langu.
Mm.
Kumekuwa mi naona sisemi si hukumu sana watu ambao wako Dar es Salaam.
Mm.
Mm.
Nasema wanaume watu wa Dar es Salaam, kwa nini kama wa Dar es Salaam ndo nguvu zimekuwa hazipo? Kuliko kumkuta mwanaume Mafinga huko, ukimkuta mwanaume huko vijijini, wako tofauti kule, yani kule kidogo tu imo mimba hiyo.
Ana nguvu. Mm. Mm.
Lakini Dar es Salaam kidogo naona kama inachukua kwa
Kweli
Nguvu za kiume zimekuwa kabisa, mawe subiria hivi.
baadhi, sio wote wanaume wasio wakanipiga wa Dar es Salaam mawe. Baadhi.
Mm.
Mm. Kwa nini Dar es Salaam mimba zimekuwa, kuna niliona sijui ni mtandaoni tu mtu ameandika, tuseme tu ameamua, walisema mimba zimepungua kwa Dar es Salaam.
Mm.
Sasa hii inatokana na nini?
Mm.
Ni Dar es Salaam kuna shida gani?
Mm.
tunarudi kule kule kwenye vyakula tunavyokula.
Vyakula.
Unajua huwezi kumfananisha mwanaume wa mkoani na mwanaume wa Dar es Salaam au mwanamke wa Dar es Salaam na mwanamke
Mm.
Mm.
wa mkoani.
Ndo wanaume wamekuwa
Wale wanakula, kuna wakati wao wanakula vitu natural. Sisi wenyewe wanaweza wakachuma tu maembe kutoka kwenye mti na wakala.
wakala.
Sisi hayo maembe yetu mpaka yakafika Dar es Salaam ni lini?
Mhm. Mame ni vipengee.
Sio leo.
Kumbe vyakula
Mahindi yao wao wanayavuna pale, wanapeleka motoni, viazi vyao wanatoa tu hapo shambani, wanaingiza wanakula.
wanakula. Mm.
Haya, mimi na hivyo viazi vitamu,
Mpaka visafirishwe na dawa zipigwe.
Mm. Basi sasa hivi inabidi tuanze kukimbia mikoani.
Na hizo chipsi
hizo chips.
Tuwe tunaagiza
Tukitaka watu.
Maana hizo unakuta mwanaume na mwanamke wote wanagombania chips.
kabisa.
Sasa
Mm.
hapo sasa.
huo uzazi unakujaje jamani?
Kwa hiyo watu wengine wanataka ukitaka kuzaa unakimbilia Mafinga huko ukakutana na mwamba
Kwa hiyo changamoto ya uzazi, lishe kwa kweli Dar es Salaam lishe,
kwa kina Adela.
Kwa kweli.
lakini pia kutumia uzazi wa mpango.
Mm.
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 Wanawake wa Dar es Salaam wanatumia uzazi wa mpango.
Sana.
Watu wakitoka tu kufanya tendo la ndoa wanaenda kuchukua zile dawa za kuzuia
Eh.
Hapo
chapu haraka.
Yaani hapo yani
sasa tatizo lipo. Hapo umegusa vizuri
Hapo ndo changamoto.
Kwa hiyo anajua tu nikishanasa mimba ya huyu mpenzi wangu mimi naenda wapi.
kabisa.
Kwa hiyo anajua tu sasa niko kwenye siku za hatari, nimekutana na huyu na hajamuelewa yule mwanaume.
mm. Mm. Anaona ubao unasoma
Anaenda kutafuta dawa chapu.
Fresh
Na fresh mapema tu.
Mm.
Na kuna madhara gani kumeza hizo dawa?
Madhara ndio kama hayo sasa, unarudi kwenye ugonjwa wa PID, kukosa ujauzito wakati utakapokuwa unahitaji kwa sababu yale mayai tayari yamesha nini, yameshaharibiwa kule ndani wakati unameza dawa zile
Ah. Unahitaji kwa sababu
Mm.
mara
mm.
kwa mara.
Na kuna wale ambao daktari hawajawahi kujifungua, tuseme mtu ana miaka 23 anatumia uzazi wa mpango, hii imekaaje?
mara kwa mara. Sasa hiyo ndo mbaya zaidi. Siku akitaka kutafuta sasa ndo ataanza
Mm. Anakosa.
Atatafuta mwana kulitafuta.
kuja kutuona sasa.
Atatafuta, atatafuta tena.
Oh, mm.
Atatafuta tena kwa wakati ambao utakuwa umefika.
Na kuna wale daktari ambao wanatumia labda vijiti vinawakataa. Mwingine kuna mmoja aliwahi kuniambia akitumia sindano anajikuta anatoa harufu mbaya. Hii inatokana na nini?
Kila mwanamke sasa hapo, maana kila mtu huwaga unakutana naye, mwingine anakuambia nimetumia hizo sindano, mwili umevimba, tumbo.
Mm. Mwingine
Mimi nakutana na mtu ametumia sindano, ana tumbo kubwa sana mpaka leo na alishaacha.
wengine miili inakuwa mikubwa, yani wamevimba.
Kwa hiyo hormone zile hormone zimeshaanza kuchokozwa kule.
Mm.
Wewe kumbuka kijiti utachomwa hapa, afu kinazunguka mwili mzima, unaambia kimekuja upande sijui upande wapi.
Mwili mzima.
Kwa hiyo ni changamoto.
Mm.
Tunasema tu ni madhara hayo makubwa sana kwenye changamoto ya uzazi. Tunawashauri watu wasitumie, waende
Mm.
Usitumie.
wakatumie kalenda.
Mm.
Kalenda wengi zinavuruga mama.
Ah, mimi hazivurugi, ya kwangu iko vizuri. Njoo nikupe ya kwangu.
Mm.
Ala, njoo nikupe ya kwangu.
Kalenda jamani, Adela jamani.
Eme.
Ya isiyo ya ninayo ya kwangu kali kiboko.
Mm.
Nenda katengeneze siku zako, ujue siku ya kuingia, siku ya
Mm. Mm.
Unatengenezaje kama leo?